Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ni siku adhimu kabisa kutokea, na nimekukutanisha na bibi ambaye amevunja rekodi bila shaka katika ukanda huu. Ana miaka mingi, tunaweza kumweka kwenye rekodi ya watu wenye umri mkubwa zaidi katika eneo letu la wilaya ya Sengerema na maeneo jirani hapa, kwa sababu rekodi yake sidhani kama kuna mwingine ambaye ameivunja ama ameweka rekodi nyingine. Lakini mbali na hivyo, bado ana uwezo wa kuinuka, anaweza akainuka akatembea akasogea hapo. Meno yake bado yapo mdomoni, ana meno yake mdomoni hapa, lakini pia macho yake yanaona vizuri, ana uwezo wa kuona vizuri na akili yake inafanya kazi vizuri. Kwa majina anaitwa Ida Makongoro.
Aho alīcha dūhū aho alībyalwa tūtamanile, īkī nalī ndololo nalī ntale aho alīcha, alaminzī aya galidīka bashi nene ntamanile nūkūko wachīla nūkūko wabyalīlwa, bise twabonaga ūng'witūlo gwakwe dūhū. Akūwazumaga mamiteshi nūlū ūlīpala līntī gītī īlī lyūma, hamo nigwīlaga. Namanile dūhū ūng'witūlo ūlūshikū ene wachaga. Akūtikuwīla kūyūbuga kwiza mung'weli abanhū. Ūngoshi wane hūyo walamanile nakūshika nakūzenga shibitali. Nalī natamanile nabenaba abapambalū benabo, kalī kanamhala nūlū bakagūlīlwa abatūja tūtamanile. Ehe ūjīkwa lūlū shi gītī nene nache ninekwe Ida, ilale lyang'wa Ida azenge bayitana Ida, nakene kapambalū kakacha lūlū īkī kalī kenekele kalīpuga bitana pambalū.
Mashamba.
Ūmu galī mapolu dūhū, shimba jahilimaga kwīnga ūmushule ūmu. Īshimba ūlū lyūshika gīkī ūkūshimīza jīngaga munkala ng'wabaluhi. Mapolu dūhū mamibanga galī mamituntū ūkūmakabuli gabaswahili ūko galī mamibanga. Twashaga hamawe, twashaga hamawe gakī, hūna ūzenga wenha lūūlū ūng'wene ūyū ise wahamishi, wenha lūūlū yūzengelwa Nyamazugo, ūngī wiza Nyang'weji Lwībuga ūzenga hibondo tūyūsha lūūlū. Īmyenda Ng'wanza, benjaga Ng'wanza ūkwenūko Īkatungulu, yalīlīko shibitali dūhū Īkatungulu ūmo nabonelaga. Bajaga Katungulu na Ng'wanza bashi na Geta. Alīyo īkīngī Mungu amanile ūlū balamulele, ūMungu akūmulela, nise wanilela, ning'we akūmulela ūMungu ūmo asūmbīlile. Ūng'wenumo atīmo munhū abakīma abo twalīnabo, atīmo nūlū ūyo, atīmo. Ūyo twabinaga nang'hwe na mawalwa mulīng'wa atīmo. Nasaga nene dūhū ūmu Sengerema abajigajika lūlū ababonaga nashimba nene. Batumame nabo gīt'ūmo nene natumamīla.
Zulumati bareke.
Balī kūmamilīmo bangī kūle kūle bayūtumama chiza. Ūkwīta mbatī kūyūhūngīlīja hūngīlīja yaa. Batumame dūhū kawaida gītī nene ūmo twatumamīlaga na ngoshi wane. Biza banhū wabazugīla, bajaga balīlala mubanhū būjikū waboka wabazugīla, bashi. Alūkwiza nakūwīlaga nūlū munhū alīkūyomba kibi ūkūhaya nīyo ūnene ūmbatī Nīyo nene natogagwa wayombaga ūngoshi wane kucheka na banhū fitina mbaya.
Kucheka na watu fitina mbaya. Mtazamaji, kama unavyosikia kwamba siri ya maisha marefu ni kula na watu, kwa maana kwamba umepata kitu basi shiriki na wengine. Usifunge milango watu wanapokuja, kwa maana kwamba umefunga milango kwa kuogopa watu wengine, kwa hofu ya kwamba watu wengine watakuja, utakula na wengine. Huyu bibi anatuambia tabia hiyo inaweza kufupisha pia maisha ya mtu. Lakini mbali na hayo, ukipewa dhamana ya kuwatumikia watu, watumikie kwa moyo wako wote, watumikie kwa moyo wako wote, kwa sababu hao watu watakutamka kwa mazuri ama watakutamka kwa mabaya. Na tumesikia kwamba kuna makundi ya watu ambao anaweza akatamka mabaya, kumbe ndani yake kuna mema, na anaweza akatamka mema, ndani yake kuna mabaya. Yote kwa yote, wewe tenda mema tu, Mungu ndiye atakaye kutengenezea majeshi ya kulinda uhai wako. Hapa nina binti yake watano, mwanaye watano. Yaani kwa huyu bibi, huyu ni mtoto wa tano. Sasa tukirudi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, umri unakuwaje? Basi ndio hivyo. Nirudie tena kwa kufahamu kutoka kwake. Karibu sana mama.
Asante.
Labda utupitishe pia tena kwa jina ni nani?
Kwa jina naitwa Mariana Mwigala.
Wewe ni kadri ya maelezo yake ni kwamba ni mtoto wa tano.
Mtoto wa tano.
Pengine siri ya maisha marefu ya huyu mama, labda tuongeze kidogo katika kile ambacho tumekizungumza ni nini, labda kama ujumbe, kwa sababu tunazungumza hiki kiwajenge watu wengine pia.
Sawa.
Kufa kupo, magonjwa yapo, lakini kuna siri ya kuishi maisha marefu. Karibu sana.
Sawa. Asante. Mimi kwa upande wa mamangu huyu nazingatia nani sana sana kiafya yake, lishe, chakula cha asili tusikisa, si huwa ninampikia.
Ūnene nabyalwa lībilia īlyasukaga mamoto, nabyalīlwa bo Kiliguru. Yeye mingi dūhū wimanile aba īlyanīlwa īliteleni aho liliza lūlū mung'wanzapo kabalabala kalī gīkī ibanda.
Mingi.
Tūbyalwa nasiza wane Nyamutelela nene ninikwa lya Luganda, ng'wene winikwa Bilia. Wahayūkakūla wiyinīka Gashule ha Nyamutelela. Ūng'wene ūyū Njaluo ūyise abaninese bagikūlū na kizina. Ūng'wene ūyū Gashule hū ng'wana wa ng'ūmayū ndo, nene ūmayū walī ntale bakabyalīla hamo na nzinaye ya kūlūganda lwise īkala Basukuma. 10 batīho batandatū ndīnabane, bakīma badatū ngosha ūmo.
Aha.
Nakabatishiwa dūhū. Ugena haha wabomolwa wīngījiwa aya abīlī.
Mama tunakumbuka kuangalia nani cheti chake cha ubatizo. Alibatizwa akiwa mdogo sana mwaka 1915 ndio kuzaliwa kwake, akiwa alibatizwa Bukumbi.
Ukumbi.
Kwao alizaliwa sehemu za Bukumbi Kiliguru.
Ndio. Kwa sasa tunazungumzia miaka 100, 109.
Na 9 ndio.
Ni safari ambayo si ya kubeza, ni safari ndefu sana. Na yeye pamoja na kwamba tutazungumza naye, lakini anasema siri ya kuishi maisha hayo marefu ni nini mnapozungumza naye, kwa sababu lazima turithi yaliyo mazuri kutoka kwa wazazi wetu na watoto wa watoto wake, hata watoto wenu nyinyi na wajukuu. Leo tunazungumza sasa na watoto, na wajukuu, na vitukuu, na virembwe, na yani ana safari ndefu sana ukitaka kukusanya ukoo wake. Anasema kuishi maisha marefu siri yake ni nini?
Kuishi maisha marefu, kwanza ajali afya, chakula anachotumia kisiwe na nani makemiko ya asili, chakula cha asili. Pili, mimi huyo ni mamangu mzazi, namfuata kitu anachokitaka ni nini, anapendelea ale nini, ndio kitu akikipata anachokitaka ye moyo wake unafarijika, Na ndio maisha yake yanasonga mbele. Na kwa bahati nzuri sana mimi ni mtoto wa tano kwake. Tuko watoto wengi, lakini aliamua kunichagua mimi. Wanaukoo walikana kumuomba, mama, umekuwa unaishi na nani kati ya watoto? Tulikusanyika wajukuu wa kaka zangu, wajomba, lakini alinipendekeza mimi. Ndio maana nakafariji kanavyotaka nakapenda, kananipa mawazo mazuri sana.
Tumamagi chiza duhu ning'we na nene tumame gīt'ūmo natumamīla nene. Na nū Mungu akaninha nūmubyala ning'we mubatumamīle abanhū gīt'ūmo nene natumamīlaga muSengerema ūmu. Munhū ūyū kūmyalīla ūmu wabonaga nalīho dūhū, ning'we mutumamīle bana bing'we mubalikiwe. Nūlū munhū wakūbihyaga ūtizaga nene mpate wanimejaga dūhū alīyo ūkolilwe. Hate kūng'wīla gīkī ūkaniwīlaga gīkī na gīkī yaya. Bebe ūmanile alīyo ūng'wene aligeniha gīkī lītamanile gashi ūdebile. Angū bing'we balīng'wītīla fitina akanīmo gītī aka wītaga aka wakwītīla fitina. Alūbīse dūhū bashi lūlū nabyalīlagwa Būkīlīgūlū. Aho wacha ūng'wana Malundi būyilemba gīkī būlūgū wingīlaga. Kwitulwa banhū bayilemba bashigela gingīlaga bayūpela kwiza lūlū bize mung'weli batūbīla aha būshishi. Bingīlaga muwato gīt'ūmo mulībukīlwa mumafeli. Bingīlaga munyanza bize kūnū ng'weli bapīle. Bīnge ūkwenūko amvula yachīlaga bugwe īlī ng'wana Malundi. Bashi nene lūlū ūlū wagema kūfuma ūmayū nalema, mayū twikalage dūhū. Walalīho nzungu ūko nabyalīlagwa ī Būkīlīgūlū na bapatili batale bape dūhū būtī būlūgū wachaga ng'wana Malundi. Bakuja benja sha bangi dūhū bise aho tūkūlile nūkūlehiwa twalī tūtalehiwaga. Ūlū ūkitanda mpaka bize ūgosha ūtwalīla ūlū lītakūtogilwe lyūkūlema ūkashidaka ng'wikūlū. Ūlū walīho nso Kūngūbala walī wana shamba. Aho wacha ūntemi ūbiza ntemi alūwe walī shamba wakūngūbala walī wana shamba ūGelefashi.
Sasa.
Ūtema nane ndīkūlombela nane wizaga kūnilombela. Ūtumamīle banhū.
Wabeja.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.